ربنا إنك أنت الوهاب.
Audhu billahi minashaitani laini rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sala na salamu zimshukie kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Ewe mpenzi wa mtazamaji, salamun alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu, na karibu tena katika kipindi hiki Familia kwa Mujibu wa Qur'ani na Sunna za Mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunajaribu kuwapa nasaha, jaribu kupeana nasaha za ni vipi tutakavyokuwa tunaweza kuishi na familia zetu. Huenda ikawa huu ndio mwanzo wa sisi kubadilika, mwanzo kupata ladha zaidi katika maisha yetu ya ndoa na pia kuweza kupata pepo, kwa sababu haya tunazungumza ni yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ameyataja kwamba ni tuyafanye tukitaka kuwa na maisha mazuri, naye Mtume akaja akasisitiza katika sunna zake yeye pamoja na ahli baiti wake kwamba ni mambo ambayo tukiyafanya tutakuwa sisi tunafanaka hapa duniani na kesho akhera. Kwa hiyo tuzingatie sana mahusiano yetu sisi na familia zetu, tusiwadhulumu familia zetu. Jua kwamba ewe mvulana wa Kiislamu, ewe ndugu kijana wa kiume wa Kiislamu, kwamba ulienda ukamchukua binti ya watu, mtoto wa watu maskini ya Mungu, kwao alikuwa hachangii lolote kwao. Baba yake alikuwa hamwambii achangie chumvi wala hamwambii achangie maji nyumbani, lakini yeye mwenyewe amekuja kwa sababu ya hali zako, ameona kwamba mimi na mume wangu tusaidiane, mwenyewe ameamua kuingia katika kukufanyia ule msaada. Usione kwamba ule ni wajibu wake. Mwanamke hana wajibu wa kufanya mambo haya, na huu ndio msimamo wa Kiislamu, ila akiwa yeye mwenyewe ameamua. Tukiwa tunataka tuishi maisha ya Bibi Fatma Zahra na Imam Ali alayhi salam, ni lazima tuangalie ni vipi sisi tunavyohusiana na wake wetu. Mambo ya kuangalia familia, nafaka na matumizi ya nyumbani ni wajibu wa mwanamume 100% na hauna uhusiano na mwanamke. Pesa za mwanamke ni zake, akitaka kuzitumia, na nina hakika kwamba huwa wako radhi sana na wanania sana ya kuzitumia kwa ajili ya kuendeleza familia. Hii pia ni haki yao katika Uislamu, wameruhusiwa, lakini tusiwe ni wenye kuwalazimisha, kwa sababu hili tutakwenda tuulizwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye amesema zawajtuka nafsi, nimekupa nafsi yangu hii, yani nimeitoa nafsi yangu. Kuna vitu alivyokuwa akinifanyia baba yangu, sasa hivi natoka kwa baba yangu, nafsi yangu ninaiweka mikononi mwako wewe. Sasa nilichokuwa nikifanyiwa na baba yangu sasa ni majukumu yako, isipokuwa tu jambo moja lile la kisheria ambalo ni haki ya pili alikuwa akihitaja shekhe, haki ya ndoa, ambayo ni lazima pia tuwe macho katika suala kama hili, ndugu Waislamu. Kwa hiyo bila kupoteza muda, tutakuwa naye shekhe inshallah hapa katika studio baada ya muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali ili tuweze kufaidika pamoja.
Naam, mpendwa mtazamaji, kama nilivyokuahidi, shekhe tutakuwa naye akiendelea kutuelezea haki za wanandoa au majukumu ya wanandoa. Salamun alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, na karibu sana katika studio.
Wa alaykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahsantum.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi ajma'in Muhammadin wa alihi at-tahirin. Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tukiendelea kujadili haki za wanandoa, ambapo tulikuwa tumefikia haki ya tatu ambayo ni wadhifa wa mwanamume kwa mke wake, ambapo ni husnul muashara, kuishi na mke wake vizuri, kwa wema, bila manyanyaso, bila kumnyanyasa, bila kumtusi.
Za wanandoa. Muashara. Kwa wema.
Nadhani hii ni moja katika haki ambazo ni za wajibu, bila kumdhalilisha, ni haki za wajibu kwa mwanamume.
Bila kumdhalilisha.
Kwa hivyo mwanamume asiishi na mke wake kwa kumuona kwamba ni mtu ambaye daima anatakiwa kuchukua amri kutoka kwake, bali anatakiwa waishi kwa kumuonesha upendo na kumheshimu, na wakati mwingine ikiwezekana amletee zawadi, kama Mtume anavyosema, tahadu tahabu, peaneni zawadi mtapendana.
Mtapendana.
Kwa hivyo ikiwa ni sehemu ya kukuza yale mapenzi ili maisha ya ndoa yaweze kwenda vizuri, kwa sababu katika maisha ya ndoa kila mtu anapenda aishi na mke wake kwa amani, kwa upendo, kwa utulivu, ambapo ndio ule utulivu ambao mwanamume anataka, wanatakiwa upate wanandoa, litaskunu ilaiha, ili muweze kupata utulivu.
Ilaiha.
Sasa ule utulivu lazima uwekewe mazingira. Na haiwezekani kwamba wewe kila siku unaingia nyumbani unatusi, unatukana, unafoka, yaani unakuwa kama mlevi.
Ndio, ndio.
Mlevi akishalewa akipita ni kutukana tu, ni kutusi. Haya maisha hayawezi kuleta utulivu katika maisha ya ndoa.
Ndio. Katika maisha ya ndoa.
Hayawezi kuleta amani katika ndoa.
Katika maisha ya ndoa.
Kwa sababu itafikia hatua mwenzio atavumilia kwa sababu ya maadili yake mema ambayo amelelewa, lakini itafikia hatua atashindwa.
Ndio.
Itafikia hatua naye ataanza kujibu. Kwa hivyo itakuwa ile amani katika nyumba itakosekana. Kwa hivyo ili kuweza kuweka amani katika nyumba ndio ile ikaja waashiruhunna bil ma'ruf, kwamba muishi nao kwa wema na kwa amani na kwa utulivu na kwa upendo. Mtume anasema al-Imamu, Mtume anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma min rajulin yudkhilu farhatu ala imra'atin illa farrahahu Allahu yawm al-qiyamah.
Asante.
Mwanamume yeyote yule ambaye atamfurahisha mwanamke, ikiwemo mke wake, umemfurahisha, umemletea zawadi, leo umeamua umpeleke auti, utoke auti na mke wako. Kwa nini uende auti na vimada na ipinde una mke?
Ndio.
Kwa nini uende kwenye sehemu za starehe na mwanamke ambaye aslan si mshirika wako katika maisha na ipinde una mke Mwenyezi Mungu amekupa ambaye ni halali yako? Kwa hivyo leo
Kule mahusiano ya haramu kwa nini uyaendekeze wakati una
kwa nini uendekeze na mke? Yaani wakati mwingine watu wanatoa gharama kubwa kwa mahusiano ya haramu na huku wake zao wanaishi wanalala njaa. Ambapo mwanamume ambaye atakayelala ameshiba na mke wake amelala njaa, mal'unun, Mwenyezi Mungu anamlani na analaniwa na malaika usiku mzima.
mtoto wa mtu huyo amekuja
Haiwezekani wewe unashiba, unakula, unashiba, unapendeza, alafu mke wako huko amelala njaa bila chakula. Uislamu unasema ni haram, mal'un. Mtu wa namna hiyo mal'unun, mal'un. Mtu amerudia mara tatu, mal'unun, mal'unun, mal'un. Mtu wa namna hii amelaaniwa, amelaaniwa, amelaaniwa.
amelaaniwa, amelaaniwa
Hutakiwi kushiba na mke wako analala njaa. Lazima uhakikishe kwamba moja katika haki yake tumesema nafaka. Hakikisha mke wako unamshibisha. Harakati zako zote, juhudi zako zote inabidi uzifanye kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya mkeo, si kwa ajili ya vimada na mahawara.
kwa ajili ya mkeo. Ndio.
Kwa nini ulioa sasa kama ulikuwa unaona kwamba unaweza kuendekeza nje? Kwa hivyo lazima kwanza, nukta ya kwanza, mke wako ambao ndio wadhifa wako, ambao ndio ambayo mbele ya Mwenyezi Mungu kesho utakuja kusailiwa. Ambapo moja katika mambo ambayo tutakuja kuyaashiria ikiwa ni katika sehemu ya al-ushratu bil ma'ruf, kuishi vizuri, ni ile kumuonesha mke wako, kama Mtume anasema kwamba afu taafu, ile al-ifa. Tunaambiwa kwamba lazima mwanaume uishi na mke wako kwa kujihifadhi, kwa ifa, uoneshe uaminifu kwa mke wako. Sio mke wako daima kila siku akiangalia simu yako nakuta messages za ajabu ajabu. Ile inapeleka, inavunja uaminifu katika maisha ya ndoa. Inafikia hatua mke wako sasa anaanza kuona huyu mume wangu inawezekana hapa nilikosea njia. Sasa inaonekana alikuwa amejaza, naona list ndefu, wengine wamesave majina sijui mpaka unawapa majina ya message call kwamba kwa sababu unaogopa mke wako asijakajua.
Mke wako anahisi kwamba ni anahisi miss call, kumbe ni mtu tayari umeshamsave wewe, unajua mwenyewe.
Miss call, sio? Battery low.
Kwa hivyo asante Betlo. Kwamba mtu kakosa jina anaenda kuweka majina ya ajabu ajabu. Mtu una mke, kwa nini unafanya vitu?
Naam.
Kwa hivyo uishi na mke wako, uweke hali ya uaminifu katika maisha ya ndoa. Na Mtume anasema kwamba jihifadhini, wake zenu watajihifadhi.
Ndio, ndio, ndio.
Yaani maana yake kinyume chake ni nini? Yaani ukionyesha khiana, ahsantu.
Msipo. Mantuk, mafhumu yake ni ndio.
Asante mwamba, ukifanya kuonyesha khiana tayari unapunguza ile ifa kwa nani?
Kwa mwanamke.
Kwa mke wako. Yaani usije ukashangaa na wewe siku moja mke wako akafanya nini? Akaanza kuingiwa na sheitani kwamba kwa nini huyu mwanaume mimi na mnaendelea.
Ndio.
Taban, hatusemi kwamba wanawake wakafanya hivyo, lakini isije kapelekea kwamba ukatengeneza mazingira naye akaingiwa na sheitani akaanza kufanya mambo ya namna hiyo.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini
Lakini kwa nini wafikie hapa wanandoa wakati kama unahisi kwamba hapa una mahitaji mengine, si unaongeza?
Uislamu umekuruhusu. Kwa nini uende kazini wala yadhu billah? Uislamu umekuruhusu. Ongeza. Na katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna kusema kwamba unaogopa sijui namuogopa mke wangu. Yaani unaogopa kufanya halal lakini huogopi kufanya haramu. Kwa hivyo lazima tuhakikishe kwamba katika maisha yetu ya ndoa tunaweka hali ya uaminifu.
Ndio.
Tukishaweka hali ya uaminifu, kwanza upendo utazidi, lakini pia mke ataishi kwa amani. Yaani chukulia hata mume unaishi na mwanamke ambaye unahisi kwamba huyu ni kiruka njia. Baba ni kutokana na mazingira ambayo mmekutana. Kama tulivyoashiria, kuna wengine wanakutana baba, matokeo yake wanafanya nini?
Ndio, ndio, ndio.
Wanaoana.
Ndio. Kuna mwingine anamuona huyu mwanamke ana mahusiano na mtu fulani, lakini anakwenda kufanya kalaba, alafu anakuja.
Na mtu fulani anakwenda alafu anaoa yeye. Kesho ukimkuta na yule mwanaume fulani afu nalaumu, umenichukulia mke wangu. Ndio maana tukaweka misingi ya kuangalia mwanamke wa nani wa kumwoa. Kwa hivyo utakapokuwa na mwanamke namna hiyo unahisi kwamba huna amani. Vile vile na yeye kama atakuwa anakuta message, simu za ajabu ajabu, majina ya ajabu ajabu, mara sijui betri imeisha, mara sijui nilikupigia nikakukosa, mara majina ya namna hii inakuwa shida.
Ndio, ndio.
Nakuuliza huyu nilikupigia nikakukosa ndio nani?
Ni nani?
Yaani mbona naona namba vipi? Nani huyu anaitwa hivi? Betri imeisha ndio nini?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo wao wanajuana wenyewe wanafanyaje. Almuhimu, mazingira namna hii katika maisha ya ndoa hayaleti upendo, hayakuzi upendo, bali inafikia tu unamfanya mwanamke aishi katika mazingira ya pressure, mazingira ya hofu, mazingira ya wasiwasi na kuhofia kwamba mume wangu kumbe inaonekana. Lakini kibaya zaidi ni pale ambapo utakapokuwa wewe ni huyu yule, matokeo yake unaweza kumletea maradhi mke wako, matokeo yake mkawaacha watoto ni nini?
Ndio, ndio, ndio. Ndio, mayatima.
Mayatima. Kwa hivyo nadhani haya mambo inabidi yaweze kuzingatiwa katika maisha ya ndoa.
Katika nukta hii ya husnul muashara, Sheikhna, na hali ya vijana hasa wanaoishi leo, kwa sababu ni kama imekuwa ni jambo la kawaida, ni watu wanaamini ndio desturi na ndio sawa kabisa kwamba mwanamke asaidiane na mumewe katika kuchangia matumizi ya nyumbani. Lakini huoni upande ule wa pili kwamba pia ni ikubaliki kwamba ni kawaida mwanamume pia kumsaidia mwanamke katika kazi za nyumbani, pamoja na kwamba haya si majukumu tofauti, kwamba haya ni majukumu ya mume si ya mke, lakini haya kazi za nyumbani ni majukumu ya mume ya wote wawili.
Nadhani ni nukta kama ya tano hivi ambapo
Sasa hawa wanatoka kwenda kazini wote wawili, asubuhi wote wanatoka, wakirudi wote wamechoka. Lakini tunapata kuna mmoja yeye amekaa chini anasoma gazeti, mwingine ameshughulika na watoto, anapika, anafanya nini.
mwingine nadhani kuna hadithi ndefu ambayo inaelezea maisha ya Bibi Fatima na al-Imamu Ali.
Ndio. Aha, ndio.
Siku moja Mtume ameingia akamkuta Bibi Fatima yupo anatengeneza chungu, anapika chakula. Al-Imamu Ali yuko anaosha maharagi akimwandalia Fatima Zahra. Mtume alipoona mazingira yale aliongea maneno marefu sana ambayo ni mazuri kwa wenye ndoa kuweza kuyasikia.
Marefu sana katika hiyo. Inshallah, inshallah. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuyafikie inshallah.
Inshallah.
Naam.
Ile tu kumuona Imamu Ali anamsaidia Bibi Fatima, kuna mengi Mtume aliyaongea.
Naam. Na hawa ni mifano kwetu.
Ahsantu, ndio tunatakiwa tuige kwao.
Ndoa zao ni mifano kwetu.
Yaani wewe mwanaume ambaye unajiona ni kidume, unajiona ni nini? Sawa sawa kwa Shia, sawa sawa kwa Sunni. Kwa sababu hata Masuni wanaamini kwamba Imamu Ali ni khalifa wa nne.
Qudwa.
Katika nini wale makhulafa ar-rashidin, kwa wao Masuni wanaamini ni khalifa wa nne. Haina ikhtilafu katika baina ya Masuni. Kwa hivyo ni mtu ambaye ana maqam. Katika wale khulafa ar-rashidin wanasema ana maqam, bal karramallahu wajha, bal wao wenyewe wanatamka wanasema imamul mashariqi wal magharib, ambayo ni maqamu ya Imamu Ali.
Ana maqam. Karramallahu wajha wal magharib.
Sasa mtu ambaye amefika katika makamu ya namna hii, hivi ndivyo alivyokuwa akiishi na nani? Na Fatima Zahra salamullahi alayha. Hivi ndivyo walikuwa maisha yao. Sasa wewe ambaye ni mimi, yani hatuwezi kumfikia Imamu Ali, ambapo Imamu Ali anatuambia mwenyewe kwamba najua hamwezi kunifikia isipokuwa ainuni bilwara'i wal ijtihad, basi fanyeni juhudi ili muweze kunini kwa kufanya uchamungu na juhudi.
Ndio.
Lakini kwa pale alipofikia Imamu Ali, sasa Imamu Ali ambaye amefikia hapa bado anaweza kukaa nyumbani na akamsaidia nani?
Ni Imam Ali, ni Imam Ali, si mtu mwingine, ni Imam Ali.
Imamu Ali, si mtu mwingine.
Kwa anayemjua Imam Ali, pamoja na kwamba si hatumjui.
Sasa mimi na wewe, sisi mimi na wewe ni taban Mtume anasema akimwambia Imamu Ali, la yaarifuka illa ana wala yaarifuni illa anta. Kwa hivyo ile maarifatu alhaqiqiyya alwaqi'iyya ya Imamu Ali, Mtume ndo anaijua na wala sio tunajua tu kichache tu tunachokijua kwa al-Imamu Ali.
Kile kichache tunachokijua ni kinatutosha, ni kujua kwamba huyu mtu si wa.
Na ndio maana kwa sababu watu hawakumjua Mtume vizuri walimpiga vita.
Ndio.
Baadhi ya maswahaba walikuwa wakifanya intikadi katika maamuzi yake. Lakini pia al-Imamu Ali tumeona maarakati Siffin, maarakati Jamal, mpaka mtu anakuja kumpiga panga akiwa katika sijda.
Paka mtu anakuja kumpiga panga akiwa katika sijda.
Ni yote ni kwamba hawakumfahamu Imamu Ali ukweli wa kumfahamu. Kwa hivyo ile dhahiri ambayo tunaijua kulingana na kile ambacho tunachokijua, huyu ndio Imamu Ali na hivi ndivyo alivyoishi na Fatima Zahra. Mimi na wewe tunatakiwa kuwa vipi na familia zetu? Kwa hivyo nadhani hii ni nukta ambayo ile husnul muashara inabidi tuipanue zaidi. Yaani sio kwamba unamgeuza mke wako kwamba yeye ni mtu tu wa kusikiliza kwako.
Ndio.
Kile unachokisema wewe, yeye inabidi aseme labbaik sam'an wa ta'a. Ama wewe mke wako kukushauri, la, wewe nani unanishauri bwana? Yaani unafadhilisha kwenda kuwashaurisha jamaa zako wavuta bangi kuliko kumsikiliza nani? Mke wako. Yaani unaona kwamba kumsikiliza mke wako ni shida, bora uende kuwasikiliza wavuta bangi.
Naam. Kwa sababu ni rafiki zako na hao ndio wanakuambia mwanamume asikuletee kichwa kichwa, piga.
Hii ni kwa sababu ni rafiki zako. Mke asikusumbue, tandika. Na hii ni masala ambayo ana umeiashiria, al-kalamu yajuru al-kalam, si vibaya tukaiashiria swala la kumpiga mke.
Ndio, ndio, ndio. Twende kwenye mapumziko kwa sababu naona ni kama ni nukta ambayo imekuja ni muhimu sana.
Ahsante. Naam.
Na mpendwa mtazamaji, tunapumzika, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Je, inajuzu kumpiga mke katika Uislamu ama haijuzu? Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji katika awamu ya pili na ya mwisho ya kipindi chetu hiki. Jina langu ni Hassan Roki na mgeni wangu ni Sheikh Rehani Yasin. Sheikh, suala la kumpiga mke.
Ahsantum.
Naam.
Tunapoangalia katika Qur'an, Qur'an imetaja hatua tatu pale mke
Anapoonekana kwamba amekosea.
anakosea. Imetaja hatua tatu. Moja, wa'idhuhunna, mpe mwongozo.
Zungumzeni.
Kaeni chini, muelekeze mke wangu hapo umekosea, sio sahihi. Uislamu haupendi hivyo, hutaki kuwa hivyo. Hii ni hatua ya kwanza. Na kwa bahati nzuri katika vitabu vya fiqh tunaambiwa kwamba Mwenyezi Mungu hizi hatua amezitaja kwa wao al-atifa, aidhuhunna wa wahjuruhunna wadribuhunna. Hizi wao wanasema wao katika lugha ya Kiarabu yufidu tartib, Yaani huwezi kwenda kupiga kabla ya hatua ya kwanza. Inabidi uanze hatua ya kwanza, kisha uende hatua ya pili na uende hatua ya tatu ambayo anasema wadhribu.
Kisha fika ya tatu.
Na hapo katika kupiga nadhani tutakuja kuifafanua vizuri. Kwa hivyo hatua ya kwanza kama mwanaume inabidi utoe kwanza mwongozo, umuelekeze mke wako, umfafanulie.
Ndio.
Hatua ya pili ndio kuona kwamba mke wangu hasikii, nenda hatua ya tatu umuhame. Ambapo kwa sasa hivi mimi kwa mtazamo wangu hatua hii naona kwamba kidogo ina shida, kwa sababu sasa hivi mwanamke ukimkimbia chumba inawezekana umemfungulia mlango mwingine. Ala kule hali. Hatua nyingine
Sana wakati wengine ni wakorofi kwanza, wanataka hivyo.
anatafuta sababu kwa sababu
Tafuta sababu ya hili kwani linakuja kila wakati hapa.
alishajua huyu ni shekhe huyu, kwa hivyo anajua dini. Nikifanya hivyo
Hapo tutakuja tuzungumza katika wajibu wa mke kwa mume.
ahsantum, tutakuja kuzungumza ahsantum. Sasa baada ya hatua hizi tatu ndio inaingia hatua ya nini? Ya kupiga. Lakini katika kupiga hapa kuna hadithi mbalimbali za Mtume.
Ndio.
Yani kwa mfano Mtume anastaajabu, Al-Imam Swadi kama sijakosea, anasema hivi mwanamume anampiga mke wake alafu usiku haoni aibu kumfuata na kumtaka tendo la ndoa? Yani ayadhribu ar-rajulu imra'atahu wa fi al-layl, mwanamume anampiga mke wake usiku anakuja anamtaka tendo la ndoa, yani haoni aibu.
Usiku.
Hiyo yote ni kuashiria kwamba mwanamke, yani huwa unampiga mwanamke yani ili iweje? Ala kula hali, katika swala la kupiga katika Uislamu kuna masharti ambayo yamewekwa katika kumpiga mwanamke. Jambo la kwanza, moja, uwe na ndio nikasema Said Sistani ni mutashaddid. Ukiangalia kwenye kitabu chake cha fiqh masharti haya kayaweka. Jambo la kwanza, kabla ya kumpiga uwe na uhakika kwamba nikimpiga atabadilika au habadiliki. Hiyo ni nukta.
Iwe na athari.
Iwe na athari. Ukiona kwamba nikimpiga hakutokuwa na faida yoyote, ni haramu kumpiga.
Na kwanza mambo yatakuwa mabaya zaidi hapo, kwa mfano labda.
Ni haramu kumpiga. Kwa sababu lengo la kupiga, Qur'ani inasema kwamba wadhribuhunna, lengo ni kumfanya mwanamke arudi katika taa yao, arudi katika mazingira mazuri. Yaani kwa lugha fupi tunasema kwamba lengo ni kumrekebisha. Sasa ukiona kwamba nikimpiga si kwamba atarekebika, bali ni taharibu zaidi, ni haramu kumpiga. Utakiwa kufanya nini? Kumpiga. Kwa hivyo ni sharti la kwanza. Sharti la pili, ukishaona kwamba anaweza akabadilika, basi umpige iwe dharba ghairi mubriha. Usimpige na ukamjeruhi au ukamuumiza au ukamwachia athari yoyote. Sasa ndio maana Mtume akasema kwamba mwanamke apigwe kwa kibao, anapigwa nini? Kwa kitambaa, leso.
Kwa kitambaa, leso, handkerchief ya kufutia kamasi.
Kwa sababu ukimpiga kibao utamwachia athari, na ukimwachia athari unabidi utoe dia katika sheria ya Uislamu, inabidi umlipe.
Lazima ndio.
Kwa hiyo sasa ufanyeje? Ukimpiga kwa kitambaa ile leso ndio unamchia sasa.
Sasa ni kupiga kupi huko yani? Kwa sababu Mtume alisema siwapigeni.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine usipige. Tafuta utaratibu mwingine.
Tafuta njia nyingine.
Kwa sababu kwa wanawake wetu tunavyojua, wewe ndio ukachukua nini, unaambia wewe mke wangu wewe nini. Sema jamaa liboya kweli kweli yani. Eti ndio yuko ananipiga hivyo. Nadhani utumie usulubu mwingine wa kuweza kumridhisha nani? Mwanamke. Kwa hivyo kama kupiga ni kupiga huku, atakayeathirika ni yule mwanamke, kwa sababu mimi ninavyojua mwanamke ambaye ni mu'min na anampenda mke wake, mume wake,
Mumewe.
ile tu kukunja, ile tu kuona tu umebadilika peke yake ni pigo. Kwa sababu mwanamke ambaye anampenda mume wake daima anajitahidi kumridhisha nani?
Mridhisha mumewe.
Mume wake. Pale atakapoona kwamba mume wake hajaridhika, kwake ni pigo. Kwa hivyo ile hatua ya kumpiga haipo. Sababu ile tu peke yake wewe kufikia hatua kakuzoea kila siku na kuona kitandani haja kuona, ile tu peke yake ni nini? Ni pigo. Na itakuwa ni ajabu kwake kwamba umefikia hatua hiyo. Kwa hivyo kupiga sio kule kupiga ambapo tumezoea katika jamii. Baadhi ya maeneo, sijui maeneo mengine, unakuta mzee kabisa na fimbo yake, bakora lake kaliweka maalum kwa ajili ya kumtandika mke wake au kutandika watoto wake.
Ameweka kabisa hali. Na wengine huwa wanaambia chagua ile ambayo itakupiga hapo.
Itavaa itakufaa, au kalete fimbo. Mwanamke mwenyewe anaonekana ndo mwanamke mtiifu, anakwenda kumtafutia fimbo nani? Mume wake. Lakini wanamume tunatakiwa tujue kwamba dharuba yoyote ile ambayo utakampiga mke wako ikamwachia athari, sio kuacha kumuumiza, athari, tambua kwamba ile inabidi uilipie katika sheria, na inabidi ukaulize Sehemu husika kwamba dia ya mwanamke kumpiga ukamwachia athari. Mfano kuna alama ya wekundu, kuna wakati inabaki alama ya weusi, kila kuna sehemu anakwaruzika kidogo.
Ndio. Kuna wakati amekwaruzika kidogo, na hii pia ina dia, hata kule kukuruzika pia kwa Uislamu.
Ahsantum, hata ile kukwaruzika kidogo. Zote hizi kila moja ina hesabu yake. Kama utakuwa umemwachia alama nyekundu, hukumu yake unaambia ni kiasi gani inabidi ulipe. Kama utakuwa umemwachia alama nyeusi, hukumu yake ni kiasi gani. Umemkwaruza kidogo, fimbo ile mara nyingi fimbo hatimaye lazima itaacha nini?
Ndio.
Itaacha mkwaruzo fulani, hilo pia ina hesabu yake, inabidi kuna kiasi inabidi utoe cha pesa ikiwa kama ni dia kumlipa yule mwanamke. Ni wanaume wangapi ambao wanatoa, na tuna madeni mangapi kwa wake zetu? Kwa wale ambao ni ada yao kuwapiga nini wake zao, tuna madeni mangapi kwa wake zetu?
Kwa kila mchoro
Kwa kila mchoro ambao unaomwachia, kwa sababu inabidi uangalie.
wewe unajiona ni jabari.
Wewe unajiona kwamba ndio kidume, na wale wavuta bangi zako wenzako jamaa zako wanakushauri piga, sikuletee uenda wazimu. Unaona kwamba ndio wanakushauri sahihi, mbele ya Mwenyezi Mungu hawatakuja kukusaidia kufanya chochote. Haya, hizi ni haki ambazo mke wako atakuja kuzitafuta kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tusije tukasoma ile aya Mwenyezi Mungu anasema wadhribuhunna, pigeni. Wengine wanafasiri kabisa, unamuona kabisa mtu anatandika na kwamba tandikeni.
Tandika.
Yaani anataka kuonyesha kwamba ni kupiga kweli kweli. La hasha. Mtume hajasema kwamba kupiga kweli kweli.
Kuna wengine wanasema kwamba mwanamke anapokuwa amekosea adabu, ndo taban, hii ni bahthi nyingine, ni kwa makosa yapi ndio hizi hatua zinachukuliwa.
Ahsantum.
Siwe ni mail tu ya mwanamume kwamba anahisi kwamba ameudhiwa na mwanamke yuko katika haki zake.
Naam, naam. Naam, naam. Ni makosa gani ambayo, naam, inabidi na makosa pia nini?
Ni makosa yapi ambayo yanasababisha mwanamke kuja hizi hatua hizi ahamwe kitandani, apewe mawaidha nani?
Naam, kuna ambao wanaita bahthi ya nushuz. Ambao wanaita ni bahthi ya nushuz, ambapo ni kwenye zile haki ambazo tutakuja kuzitaja.
Ndio, ndio.
Kwenye zile haki zako za wajibu ndio unatakiwa ufanye nini?
Zako ndio.
Yaani kwa mfano mwanamke hataki kukupa haki yako ya ndoa mathalan.
Sasa ndio.
Akakunyima haki zako za ndoa, ndio hiyo sasa unatakiwa ufanye nini? Zile hatua zichukuliwe.
Mwenyezi Mungu atuepushe.
Mwenyezi Mungu atuepushe na ndio zile hatua zinatakiwa zichukuliwe. Sio mwanamke kakataa kupika bakora, utakuwa umefanya dhulma. Aslan umemdhulumu. Mtume akasema wala yadhlumunahum wala wadhulumu. Sasa wewe ukampiga kuto kupika chakula umemdhulumu, kwa sababu si haki yako. Sababu ni kupiga kwenyewe, kama hata kama itakuwa kwenye haki ni kwa kutumia mfumo ule, sio kumpiga dharaba almubriha, kwamba kupiga uende ukamuumize au kamwachie athari yoyote au hata mkwaruzo wowote.
Ndio.
Hiyo ni kosa katika maisha ya nini?
Ndio.
Taban hata kama ukiachia katika sheria ya Uislamu ni haramu, na ili uweze kusamehewa inabidi utoe nini?
Ni haramu.
Dia, uweze kumlipa mwanamke kwa lile kosa, na dia yenyewe kuna thamani yake ambayo zimeainishwa katika fiqh za Kiislamu.
Ndio.
Kwa hivyo amekunyima haki hiyo, lakini sio haki ya kupika kama tulivyozoea, hajapika, kwa nini umechelewa kupika? Wakati mwingine kwa bahati mbaya mwanamke kasahau kuweka chumvi
Kwenye chakula.
mwanaume kwenye chakula, mwanaume anaanza kupiga, ambapo chakula ambacho chenyewe akipika si wadhifa wake kufanya nini? Kupika. Yaani kusema mwambie mke wangu nashukuru kwa kweli. Yaani kwa bahati mbaya mfano tupo katika mada hiyo ashiruhunna bil ma'ruf. Yaani kwa bahati mbaya mwanamume anaishi na mke wake takriban miaka kadhaa hajawahi hata kumwambia mke wangu asante kwa chakula, hata kumwambia mke wangu nashukuru kwa chakula umenipikia leo, hata kumwambia mke wangu leo chakula chako kitamu. Hata siku moja mwanaume hajawahi kufanya hivyo, ikiwa ni sehemu ya kumshukuru kwamba anafanya, anajikarifisha hata vitu ambavyo yeye si wadhifa wake kufanya nini, kuvifanya.
Ndio, ndio.
Leo hii mwanamume anamlazimisha mke wake kwenda shamba ambaye si wadhifa wake. Pamoja na hivyo anatoka shamba, mbona umewahi kurudi leo? Hivi umefanya kazi kweli? Anachelewa kumwambia mke wangu nashukuru umefanya kitu ambacho si wadhifa wako, lakini nashukuru mke wangu kufanya nini? Kwa kunisaidia.
Ndio.
Ile hata ile kumpa maanawia, kumpa nguvu ahisi kwamba kumbe mume wangu anathamini kile ambacho anachofanya nini? Anachokifanya. Hakuna hata siku moja mwanaume kusema mke wangu asante, kuonesha kwamba unathamini kile ambacho anachokifanya. Kuna wakati mwanamke anaweza akateleza kwenye chakula, lakini ukatumia mfumo ambao utakaomfanya yeye mwenyewe ajisikie kwamba ndiyo kakosea, lakini kwako bado si tatizo kubwa kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Yaani kuna maneno mengine ambayo ukimwambia mke wako yanampelekea mke wako hata kesho kesho kutwa apende kuendelea kufanya nini? Kukupikia. Apende kwamba
Chakula kimezidi chumvi.
ahsante.
Mke wangu umejuaje kwamba mimi siku hizi napenda chumvi nyingi? Mashallah, chakula kitamu kweli.
Ahsan. Da, mashaallah, chakula kitamu sana mke wangu. Naona siku hizi mambo sio mabaya. Yaani anahisi kwamba mume wangu kwa hali yoyote ile bado ana nini?
Anapenda chakula changu. Kwa hivyo sio ile mwanamke gani bwana, sijui nani kakufunza kupika, wewe umejifunza wapi kupika? Na haribu haribu vyakula, unapika vyakula ovyo ovyo, mimi nahangaika. Yaani hata chakula tena huli.
Huli.
Unazila chakula, mwanamke kapata tabu, katoka jasho. Sasa ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kiasi gani Mwenyezi Mungu taban tuna takiwa kila wanaume wote tujitahidi tuwaombee dua wake zetu.
Wanawake wetu subra, wanafanya juhudi.
Wanafanya juhudi kubwa sana. Waqian ni kazi ambayo ili ni majukumu yao, si majukumu yao.
Wao wanafanya wakiamini ni majukumu yao, wakati si majukumu yao.
Lakini swala lingine, wewe siku moja jaribu ndani ya mwezi wa Ramadhani umefunga, umwambie mke wangu naomba uniachie jiko leo, uone ni kiasi gani utapata shida.
Kuna bwana mmoja nakumbuka nimepanda gari taksi, akawa ananielezea haya mambo vile anavyonani, akawa ananiambia mimi juzi nilijua thamani ya mke wangu. Yule maskini ya Mungu akiamka kazi kwanza ameamka mpaka anakwenda nalala.
Asante.
Jana nilijaribu nikamwambia tu kwamba acha mimi leo nikusaidie kufagia nyumba.
Nikusaidie.
Anasema nusu saa nilisikia huo mgongo unavyoniuma. Nilikaa chini sikuweza, lakini angalia mke wangu yeye saa kadhaa anafanya hii kazi.
Na kwa bahati mbaya kazi za nyumbani hazina likizo.
Hazina likizo. Tangu ameamka huyu mwanamke.
Ndio kwa bahati. Hakuna, yupo yeye amefanya kile, ametengeneza hichi, amefanya hivi, anakwenda vile kutafuta nini masala.
Sasa maskini ya Mungu anafanya haya na tena analazimishwa kwenda kutafuta masala ya nyumba.
Ahsantum. Mal asaf, mal asaf.
Naam, tungependa sana tuendelee kwa sababu mada inafikia sehemu ya utamu zaidi, kwamba tunataka tujue hasa tunafanya nini. Mambo ambayo ni ajabu kweli ambayo tunaelezea hapa. Kumbe Uislamu unasema vitu vingine na sisi tunafanya tofauti, pamoja na kwamba sisi ni Waislamu, na hasa tunachukua aya za Qur'ani kuzielezea tofauti na vile ambavyo Qur'ani yenyewe imetaka, imekusudia kwamba wapigeni wanawake wenu, kumbe kupiga ni kwingine. Hadithi za Mtume zinakuja zinaeleza vitu tofauti. Kufikia hapa mpendwa mtazamaji, tunakuomba uendelee sana kututegea na kutusikiliza, kutufuatilia katika vipindi hivi. Tutakuwa ni wenye kuendelea, sicho kipindi cha mwisho hiki. Kipindi kilichokuwa hewani ni cha familia kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za mtukufu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kufikia hapa tunabudi kukuaga sote wawili. Nimekuwa wako Hassan Roki na mgeni wangu Sheikh Rehan Yasin kutoka kwetu, fi amanillah, hadi wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala atakapotupa taufik ya afya na uzima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.